Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak.
Na
Mambo ni kama hayo, ukisikia kwamba gavana wa Nyeri waliopigia William Ruto campaign, serikali ya Kenya Kwanza, wanalalamika kuhusu mambo ya financial bill chini. Hakika ni chini. The reason why gavana huyu wa Nyeri Mutahi Kahiga anakataa mambo ya financial bill ni ukweli, tena ukweli ambaye inakubalika na watu wengi, ijapokuwa kuna watu ambao wanaona ya kwamba ni kisiasa. Ukweli ya mambo, ninaunga mkono gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Kwa sababu gani? Wao ndio waliomfanyia William Ruto campaign, wakamchagua, wakamleta katika kwenye kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini mambo ambayo waliagree ama walikubaliana na Mheshimiwa William Ruto haikuwa ni mambo haya, ni mambo tofauti. Ukiona ya kwamba walio ndani ya nyumba wanafurugana kwao, jua ya kwamba nyumba hiyo wewe mwenyewe huwezi ishi hata ukipewa. Usione ya kwamba wanandoa wanalumbana ya kwamba wewe ukaweka ya kwamba mume ama mke ndio mbaya, wendi kawa wewe una side na pande wa mume ukasema kwamba huyu mke ndio mbaya, afadhali ningepata huyu mwanaume ningeishi na yeye, huyu mwanamke aniondokee ili nipate nafasi ya kuingia kwenye nafasi yake. Ndugu zangu, mambo ya William Ruto na mambo ya ushuru ni mambo ambayo inakuwa kero kwa wananchi. Point number 1, 2023 2024 financial bill iliwekwa pesa mingi kwa vitu mingi. Avocado ikaletwa kitu ambayo inaitwa eTIM, ikaletwa mambo ya kuongeza matumizi ya M-Pesa, kuwithdraw na kutuma pesa, mambo ya kupiga credit pia ikaongezwa kwa per minute, kwa dakika inakatwa pesa shilingi 5 kwa dakika moja. Mambo ya bundle pia ikawekwa sana, vitu mengi ilikuwa imebadilishwa. Tukapiga kelele, tukakubaliana ya kwamba afadhali tubebe msalaba ili tujenge taifa letu. Ukweli iliyoko ndugu zangu, tangu hizo zote imewekwa ushuru kama hayo ikaongezwa katika kwenye matumishi ya ile vitu muhimu kwa Mkenya, hatujapata faida lolote. Langu ambaye naungana na gavana huyu wa Nyeri ni kitu ambaye inakubalika tena, iko na ukweli zaidi, tena ukweli nyingi ndani yake. Number 1, nimenunua gari yenye William Ruto hajanisaidia kununua. Gari hii iwendi kawa nimeagiza kutoka nje za nje nikalipia ushuru, ama iwendi kawa nimenunua hapa Kenya ya kwamba yule aliyeagiza hii gari ambayo nimeenda kununua halilipa tax ya hii gari kwa sababu aliigiza hii gari kutoka nje za nje. Mimi pia nikienda kununua pia nimewekewa hilo ushuru nikalipa. Pili, kumbuka number plate nikaenda kureply ama kuigiza nikalipia. Tatu, ninalipa fuel levy ambao waliongezea 2023-2024 financial bill. Nikakubali nikalipia tena, nanunua hiyo mambo ya fuel levy ambao waliweka kwa ajili barabara zote itengenezwe ikuwe lami. Tukakubaliana nao. Tukakuja tena mambo nyingine, insurance ambayo nalipa ya kwamba kampuni ya insurance ya hii gari langu wote pamoja wanalipia serikali kuu ushuru. Ndugu yangu, hatujaona faida lolote tangu tuwekewe ushuru kama haya kutoka kwa asilimia 8 hadi asilimia 16. Tumevumilia mwaka 2 inaisha na tujaona faida katika serikali ya William Ruto. Ukiona kwamba gavana Nyeri wa Mutahi Kahiga anakataa, hako na sababu, na ninamuunga mkono 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Hatuwezi limbikisiwa ushuru kilo kuchao na tuoni faida ya ushuru. Shida ulioko ni hii, ndugu yangu Mkenya. Hakuna mtu aliyekataa kulipa ushuru ndani ya taifa lao, lakini sisi kama Wakenya tunalipa, lakini hatuoni faida lolote ya kwa ajili ya kulipa ushuru letu ya Kenya. Hapo ndio kuna changamoto, na hapo ndio kuna kizungumkuti, na hapo ndio tunaona ya kwamba tunabeba ufala katika lugha ya mtaa. Tuliambia kwamba ushuru tunalipa asilimia 16 ili William Samoei Arap Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya na kama baba ya Kenya ili asikope fedha kutoka taifa la nchi. Nataka nikuwekee wazi bayana yale fedha Mheshimiwa William Ruto amekopa Tangu apitishe mambo ya financial bill kutoka asilimia 10 na asilimia 8 hadi asilimia 16. William Ruto amekopa zaidi ya trilioni 3.4 tangu apitishe financial bill 2023 2024. Hiyo ni pesa amekopa. Ilhali alituambia kwamba tunalipa ushuru ama wanaongeza ushuru kutoka asilimia 8 16 ili atikope nje. Hiyo ni William Ruto. Inamaanisha kwamba tunaibiwa. Ushuru haya na mkopo haya hatujaona barabara yoyote. Hakuna jenzi lolote ambayo inafanyika hapa Kenya kwa ajili ya Kenya ili tuone ya kwamba vitu zinaendeshwa. Tuweke kando. Ukienda kufanya bajeti katika kwenye supermarket, nataka nikufahamishe wazi bila kukudanganya ya kwamba ile fedha zako ukifanya bajeti ya 2500 ya kwamba watakuwekea ushuru ya ziada ya shilingi mia ngapi? 405. Ukifanya bajeti ya shilingi 2500 watakuwekea shilingi 205. Inamaanisha total ile amount utalipa pale utalipa shilingi 2705. Hiyo baada na kuibia hapo hapo. Ukikuja tena ule mwenye supermarket pia ananyolewa, ile ambayo umelipa baada anakatwa. Inamaanisha anachukua ushuru mara mbili kwa mwenye biashara na ule mnunuzi. Inamaanisha kwamba tunadhulumika. The end of the day tunaona ya kwamba hakuna faida. Pesa zetu zinachukuliwa. Ninapoenda hospitalini, mamangu mzazi, mwanangu, mke wangu, dadangu, ndugu yangu, marafiki zangu, wote wakienda hospitalini bado tunanunua dawa. Kwa sababu fedha tumetoswa ushuru mingi na bado hakuna dawa kwenye hospitali. Ya kwamba tumekubali kugharamika kulipa ushuru ili ninapoenda hospitalini pale, ama mamangu ama jirani yangu ama ndugu yangu ama Mkenya lolote apate dawa kwenye hospitali, kwa sababu kuna hizo fedha ambayo nimetoswa zaidi ili tukuwe na afya bora na kulipwa daktari ya kutosha na kuajiriwa daktari ya kutosha. Hayo yote bado hakuna. Na tuliagizwa kwamba tukifanya haya malipo ya ushuru ya ziada hayo yote itazingatiwa na zote tutalipata. Tukienda hospitali tutaipata zile vitu bidhaa muhimu ambazo tunahitaji hospitali. Weka kando. NSSF ama NHIF ilitolewa, Linda Mama ikatolewa. Tunalizwa ama tunajiuliza, walioajiriwa kwenye kampuni wote na serikali bado wanakatwa NHIF. Tunashindwa hii fedha ya NHIF inaenda wapi? Ilhali ilivunjwa mbali, haifanyi kazi mahali popote. Naona ya kwamba Mkenya amenyamaza na bado anaibiwa. Tuweke kando ndugu yangu. Kuna mambo mengi lazima tukubaliana nayo. Ya kwamba ukisikiza Mheshimiwa Murkomen, waziri wa uchukuzi, ya kwamba na muundo msingi, anatuambia kwamba inafaa tulipo ushuru ya magari ili watujenge magari. Nataka nikuambie bila kukuficha kwa vyovyote ya kwamba tangu Mheshimiwa Honorable Murkomen, waziri wa uchukuzi, achukue tamu ya uongozi ama tamu ya mamlaka ya waziri, hakuna barabara lolote ambayo inajengwa. Serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa na mjengo ya barabara kila pembe. Ukienda Migori, Kisumu, Murang'a na Murang'a Kenol ilikuwa inajengwa. Hizo barabara zote ilikuwa na kazi. Ukikuja hapa Nairobi, kila constituency ilikuwa na ujenzi. Hapa tumeona hapa kila mahali ilikuwa inajengwa. Outer Ring ilikuwa inajengwa. Pipeline ilikuwa na ujenzi ya mabarabara. SGR ilikuwa inajengwa. Expressway ilikuwa inajengwa. Ngong Road ilikuwa inajengwa. Lang'ata Road ilikuwa inajengwa. Kule North, no, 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 North, inaitwa ile bypass ya kupita kule ukienda sehemu ya Lang'ata kule ilikuwa na mjenzi. Ukikuja Northland pia ilikuwa inajengwa. Tunashindwa. The reason why Wakenya wana refuse ama wanakataa mambo ya financial bill 2023 2024 ni kwa sababu hakuna faida. Twalipa ushuru lakini inaingia mfuko ya wanaume wachache. Mambo langu ambayo nataka kuona ya kwamba mahali Wakenya wanakataa na mambo ya financial bill ni wanakopa. William Ruto alipata deni ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni 7 point something trillion. Deni yetu imefika more than 12 point something trillion. Inamaanisha tumefika ile kiwango ambayo tunafaa kukopa.
Rais amesafiri mara 64 bila faida, ijapokuwa na ahadi tutakupea, tutakufanyia, pesa zetu zinatumika vibaya. Ndugu yangu, hadi William Ruto aweke asilimia 40 akichukua ushuru kwa Mkenya, bado target ambao wana target kulipa ushuru haitafika. Kwa sababu gani? Biashara kwingi zinafungwa na wenye walikuwa wameajiriwa wanaachishwa kazi. Direct Line ambayo ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa inamilikiwa na SK Macharia mwenye Royal Media alivuta kila mtu kazi na akalifunga kampuni lake. Kwa sababu gani? Hilo shuru ambayo amepewa katika ile kampuni yake ili kulipa, aliona kwamba awezani nalo. Inamaanisha Wakenya wengi wako jobless. Inamaanisha ukizidi kupanda ushuru, Wakenya wanazidi kuwa jobless, na pia kama rais na serikali lake, ile target wameweka kupata ile ushuru bado inazidi kupungua. Akili kichwani. Tunaibiwa kwa ajili ya kusema ya kwamba tunajenga taifa, lakini tunaibiwa na wanaume ili wazidi kuwa tajiri. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba nipe support kusubscribe channel hii. Kama sio nyinyi singekuwepo. Tafadhali kumbuka kushare video, karibisha rafiki. Any support nitashukuru ndugu yangu. Nambari yangu ni 0718077972. Langu jina Collins Otwala aka Mjukuu Kijana.